Habari mtazamaji wa TDL 24 Media, sina shaka umzima na ubweri wa afya popote pale ulipo unapoendelea kuitazama chaneli hii moja kwa moja na kusogezea hizi hapa za kimichezo na burudani, ambapo klabu ya Yanga imetambulisha jezi mpya watakazotumia katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika 2023. Jezi hizo tatu zimebuniwa na mbunifu wao Sheria Ngowi na zinapatikana Jangwani makao makuu kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Ngoi amesema bluu ya nyumbani, kijani ugenini na njano ni third kit. Jezi zilizozinduliwa ni za aina tatu: kijani, njano na navy blue, ikiwa ni toleo maalum kwa ajili ya michuano ya Kafu. Aidha, Yanga imeingia mkataba na kampuni ya vifaa vya umeme ya Haier kutoka nchini China kwa kuwa mdhamini mkuu wa michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika katika mwaka 2023. Mkataba huo utaipa Yanga shilingi bilioni 1.5 na Haier watakaa katika jezi ya Yanga kifuani badala ya Sport Pesa. Wananchi wamelazimika kumwondoa Sport Pesa kwa sababu shirikisho la soka Afrika CAF haliruhusu timu kuwa na mdhamini ambaye ni mshindani wa mdhamini wa mashindano ya CAF ambaye anatambulika kwa 1xBet. Kwa ubunifu huu wa jezi hizi unampa asilimia ngapi Sheria Ngowi? Lakini pia ni uzi gani ambao wewe umekuvutia zaidi? Asante, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel hii ili kusudi taarifa mbalimbali ziweze kukufikia pindi tunapokuwa tunakuwekea hapa. Asante, mimi ni Thomas Lugole.